Hatua zinazofuata.
Bado michezo mitano. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tukijirekebisha tutaweza kufikia kule kwenye matarajio yetu ya kwenda robo finali.
Marekebisho yapi yafanyike pale?
Marekebisho ni wao wachezaji wenyewe uwanjani kuwarekebisha, umeelewa? Sio kila mtu sikaona mpira, mwalimu sikaona, umeelewa, akarekebishe kwamba wachezaji wacheze kweli, wapambane kweli kwa sababu ya timu. Wasicheze kwa sababu yao kwa kutaka kutufurahisha. Watu kutufurahisha kwetu sisi ni wao kwenda kufunga magoli. Umeelewa? Sio kupiga piga chenga, kupiga mikasi, hii haitusaidii chochote. Tunataka wafunge magoli. Ndio hicho.
Watani wenu jana wameshinda, nyinyi leo mmepoteza. Hatari. Watani wenu jana walishinda, leo mmepoteza. Unahisi huko mtaani hali inaenda kuwaje sasa? Hasa kwenye utani wa jadi.
Hicho ndio mpaka sasa hivi sielewi naondokaje hapa.
Yaani hapa unafikiria unaondokaje?
Bwana, napata tabu zaidi hata Ahmed Ally. Mimi binafsi napata tabu zaidi hata Ahmed Ally.
Shida nini? Uliweka miadi gani huku?
Kwa sababu sijaweka miadi yoyote. Ahmed Ally anaweza akaondoka, anaondoka na gari anaondoka. Sasa mimi naondoka na pikipiki. Alafu najulikana sana, umeelewa?
I say.
Najulikana sana, kwa hiyo nina shida kubwa sana. Hata sielewi nirudi nyumbani muda gani, umeelewa? Na mimi na hivi unaona hivi nilivyo, ndo narudi hivi hivi, ndo nakuja hivi hivi uwanjani, umeelewa?
Unasubiri kagiza kaingie kidogo.
Kwa hiyo hapa utajifichaje? Nikuulize wewe, utajificha vipi ili wasikuone watu?
Labda usubiri kagiza kaingie.
Ningekuwa labda na nguvu za giza, ningekuwa hata nikiingia giza, pikipiki na bendera nyuma, pikipiki yangu. Umeelewa?
Bado utajulikana tu.
Na bendera siwezi kuitoa.
Na watu wanakusubiri mtaani.
Na simu ananipigia, sio huyo, si huyu, watu wamenipigia simu hapa sijapokea. Umeelewa?
Wanakusubiri kwa hamu.
Miss call unaona hizi? Unaona miss call sijapokea zote kwa sababu gani?
I say.
Anapiga kwa sababu anataka kunipa pesa, anataka kunicharua, kunicheka. Umeelewa? Kwa sababu mimi mwenyewe nawatania sana kwenye mitandao. Wenzetu jana pamoja wameshinda goli kwa mipango, lakini wameshinda. Umeelewa? Yaani wameshinda. Si home advantage, umeelewa?
Kwa nyinyi leo mlikosa mipango leo.
Home advantage. Wenzetu kama hata tukisema kwamba wamebebwa, lakini sawa wameshinda. Wote tunaweza kubadilisha matokeo ya jana. Wote kubadilisha, umeelewa?
Hakuna.
Wameshinda. Umeelewa?
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.